Unapokuja ibadani lazima uwe na mategemeo. Bwana asifiwe. Usije kama umekuja tu kwa sababu Jumapili, uje na mategemeo. Watu wote ambao Yesu alikutana nao akawatendea walitegemea kitu. Bwana asifiwe sana. Haikuwa bahati nasibu tu kwamba Yesu akapita Yeriko akamkuta Bartimayo akamponya. No. Bwana asifiwe sana. Hata yule mtu aliyekutana na kina Yohana pale kwenye mlango mzuri alitegemea kitu. Sawa eh? Usije tu kama umekuja jamani Jumapili tuende kanisani. No. Ukija uje ukiwa na mpango kwamba Mungu, nina jambo hili, kutana na mimi. Bwana asifiwe. Alafu atakutanaje na wewe anajua yeye. Haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wangapi tupo tayari kwa neno la Mungu? Tupo tayari kwa neno la Mungu. Yesu akubariki sana. Kipekee namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele zako kwa mwaka huu 2025. Mchungaji, nashukuru kwa nafasi hii. Asante baba. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo nitakuwa na ujumbe unasema kutengwa kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Naweza usiufurahie sana kwa sababu haujaja kwa namna ya kuamsha hisia zako. Umekuja kwa namna ya kukuonyesha unapopaswa kuwa. Haleluya. Na unapopaswa kuishi. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Tunapozungumzwa au tunaposema habari ya kutengwa, tunazungumzia habari ya kutofautishwa. Bwana asifiwe sana. Kutofautishwa kutoka kuwa aina fulani ya mtu na kupata utambulisho utakaokufanya uonekane kuwa aina fulani ya mtu. Na kutengwa huku ambapo tunazungumza hapa, tumesema hivi, kutengwa sio kujitenga, kutengwa. Haleluya. Tutakuja kuona baadaye kwamba kwenye kutengwa ipo nafasi ya wewe kujitenga pia. Bwana asifiwe. Ila hapa tunaanza na kiini cha kutengwa, kwa maana ya kwamba yupo mtu atakaye kutenga au aliyekutenga. Bwana asifiwe sana. Aliyekutofautisha na watu wengine. Wangapi wanakubali kwamba wametofautisha na watu wengine? Kama haukubali usinyoshe, ili nikusaidie. Ukinyosha wewe unajua kweli. Bwana atusaidie sana. Mimi Elisha Mathayo nimetengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Paulo anasema si mimi niishie bali Kristo ndani yangu. Sawa eh? Anasema kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Kwa hiyo kuna namna maisha yake yalitengwa kutoka kuwa Sauli na kuwa Paulo. Na alipotengwa alipewa namna ya kuishi na namna ya kufanya itakayomfanya kile kilichomfanya atengwe kiweze kutokea. Unajua sisi Wakristo wengi, nimegundua Wakristo wengi tunaishi chini ya kiwango cha Ukristo tunaopaswa kuishi hapa duniani kwa sababu hatujajua nafasi tuliyopewa na Mungu. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Nasema hivi, narudia tena. Wakristo wengi ukiwemo na wewe unaishi chini ya kiwango cha Ukristo kwa asili yake kama ulivyo, kwa sababu haujajua nafasi ulionayo mbele za Mungu. Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo sasa umeokoka, ndiyo unampenda Yesu kabisa na wala utendi dhambi, lakini unakuwa ni kama huna maana hivi katika mwili wa Kristo. Si unanielewa eh? Ni kama huna mchango hivi. Yaani ukiwepo wala usipokuwepo hakuna utofauti wowote. Kiuhalisia, kwa nafasi ambayo Mungu ametupa, kutokuwepo kwetu lazima lionekane gap kwamba kuna mtu hayupo hapa. Na sio kwa sababu ameamua kujiinua, ni kwa sababu ya nafasi alionayo na umuhimu alionao. Bwana atusaidie sana. Tangu mwanzo Mungu alipoumba wanadamu, wanadamu walipokosea wakaanza kuishi kwenye dhambi, Mungu alitafuta namna ya kurudisha nafasi ile wanadamu waliokuwa nayo. Utaanza kuona Mungu anajitambulisha kwa mara ya kwanza kwa Ibrahim kuonesha mpango alionao juu ya wanadamu. Haleluya. Hakuna mahali Ibrahimu anaomba, hakuna mahali Ibrahimu anafunga labda Mungu nitokee mimi nifanye mimi kuwa baba wa mataifa. No, ila Mungu anajitokeza kwa Ibrahim. Na jambo la kwanza ambalo Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia aondoke kwenye nchi yake na jamaa zake na rafiki zake na wazazi wake, aende sehemu atakayomwonyesha. Haleluya. Haleluya. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu alilianzisha alipotaka kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi alionayo ni kumtenga. Haleluya. Ngoja nikupe uzoefu. Sikuwepo wakati wa Ibrahim, lakini nataka naashumu ilikuwa hivi. Ibrahimu alipoitwa na Mungu alikuwa ni mtu mwenye familia. Tunakubaliana watu wa Mungu mpaka hapo? Kwa Ibrahimu alikuwa na biashara zake. Ibrahimu inawezekana alikuwa anauza mpunga, anauza ng'ombe, analima, anafanya biashara sehemu, anafanya kazi labda akaajiriwa. Tunaashumu hivyo watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunashumu Ibrahimu alikuwa na maisha kama yako. Alikuwa na malengo kama wewe ulionayo mwaka 2025. Alikuwa na kila kitu anayokiplani, anaweka mipango na familia yake na Sara wanaongea, japokuwa walikuwa na mtoto lakini walikuwa na maisha yanaendelea. Haleluya. Alikuwa na ndugu labda wanamtegemea, wazazi wake alikuwa nao, alikuwa na rafiki zake ikiwemo na Lutu, utaona huko mbele. Kwa hiyo alikuwa kama wewe mwenye maisha anayojiendesha kama wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usimuone Ibrahimu alikuwa special sana. No, no, no. Alikuwa kama wewe. Tuko pamoja mpaka hapo watu wa Mungu. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe. Hebu twende pale kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Twende hapo kwanza. Anamwambia Mwanzo 12 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Kwa Ibrahimu alikuwa kwenye nchi yake kama wewe ulivyo kwenye nchi yako leo ya Tanzania. Bwana asifiwe sana. Akamwambia toka kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Kwa hiyo Ibrahimu aliambiwa aache nchi yake, aache ndugu zake na amuache baba yake. Haleluya. Aende wapi? Akamwambia hivi, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo Ibrahimu aliambiwa aache vitu vyote alivyo navyo ikiwemo ndugu yake na wazazi wake, aende Mungu atakao kumuonyesha. Kwa maana nyingine, Ibrahimu alikuwa ajui anaenda wapi. Tuko pamoja mpaka hapa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa Ibrahimu akaambiwa hivyo. Unajua ndio maana anaitwa baba wa imani, kwa sababu ingekuwa ni mimi ningeuliza maswali mengi sana kwa Mungu. Ibrahimu, maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Haya mambo yalikuwa hajatokea. Mungu anampa Ibrahimu taarifa. Kwa Ibrahimu alikuwa na, kama alikuwa ni maskini au alikuwa ni tajiri, alikuwa na maisha yake tu ambayo kama alikuwa na mali alizipata, lakini sio, hazikuwa baraka za Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo alikuwa na maisha yake aliyoyatengeneza yeye na familia yake. Kama alisoma shule, labda alikuwa ameajiriwa sehemu, basi alipokuwa anafanya kazi kulimpa maisha aliyokuwa nayo. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa Mungu anasema nitakubariki na nitawabariki watakaombariki Ibrahimu, na yeyote atakayemlaani Ibrahimu naye atalaaniwa. Anasema hivi, jamaa zote za dunia, anasema hivi, watabarikiwa. Mstari wa 4 anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya kutengwa, tunamaanisha mtu yoyote aliye katika Kristo ni mtu aliyetengwa, sio kwa ajili yake, sio kwa mambo yake, ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mungu anapokutenga kama alivyokutenga wewe, unajua wewe umetengwa, ni kwamba hujaelewa. Leo nataka uelewe kwamba umetengwa na Mungu. Jinsi alivyokutenga, amekutenga miongoni mwa watu wengi wenye sifa tofauti tofauti, tena wakati mwingine wana sifa bora kuliko sifa zako. Tuko pamoja mpaka hapo? Mungu amekutenga wewe, Mungu amekutofautisha wewe, amekufanya uwe kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Mungu amekuchagua. Lugha tu nyepesi. Tunapochagua, wanasoma geography wanaweza kunielewa.
Tunapofanya research tunakusanya taarifa, collection of data, sawa? Kuna njia tofauti tofauti. Njia mojawapo tunaita random sampling. Random what? Sample. Kwa mfano nasema tu wewe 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 simama njoni hapa. Ukiniuliza nimetumia kigezo gani kuwachagua, naweza nisiwe nacho, si ndio? Ila wao watawawakilisha nyinyi. Kama kuna maswali nitawauliza, watawawakilisha. Kwa kama watajibu vibaya, tunaamini ndio majibu yenu nyinyi wote. Haleluya. Kwa sisi tumechaguliwa. Ibrahimu alichaguliwa miongoni mwa jamaa za dunia kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na Ibrahimu peke yake duniani, walikuwepo watu wengi. Mungu akaenda akamchagua Ibrahimu. Angeweza kumchagua babake Ibrahimu, angeweza kumchagua Lutu, lakini Mungu akamchagua Ibrahimu, akamwambia ondoka. Kama ambavyo Mungu amekuchagua wewe kutoka kwenye familia isiyomjua Mungu, kutoka kwenye familia ya waganga, kutoka kwa familia ya watu wapagani, kutoka kwa familia ya watu wa dini, akakuchagua kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Na amekuchagua kwa ajili yake, kwa ajili ya mpango wake. Hebu sema mpango wake. Hujaokoka kwa ajili ya mpango wako. Ngoja nikwambie. Ukija kwa Yesu ukifikiri hapa utatimiza mipango yako, umefeli na utafeli maisha yako yote mpaka siku utakapojua kwamba umekuja kutimiza mpango wa Mungu, ndipo mipango yako itakapoenda. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa Mungu ametuchagua kwa ajili yake. Haleluya. Mimi nimechaguliwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Yaani ninapotafakari hivi nagundua kwamba yani Mungu alipotazama duniani, kaangalia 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 Tanzania nzima, akaenda kule Shinyanga, akanichagua mimi Elisha Mathayo. Ni alinichagua nikiwa form 1, sijasoma sana, sijui mambo mengi, akanichagua na amenichagua kwa ajili yake. Kwa maana nyingine Mungu ameniamini. Ngojeni niwaambieni watu wa Mungu. Hapa duniani Mungu asipochagua watu hawezi kufanya vitu anavyotaka kuvifanya. Haleluya. Unafikiri Mungu alitaka amchague Ibrahimu kwa kazi gani? Yaani Mungu kwa nini asiamue kuwa kwanza ni Mungu anamchagua Ibrahimu ili iweje? Yaani anataka nini? Kuna kitu gani ambacho Ibrahimu atakiongeza kwa Mungu? Kumbe Mungu ana plani. Bwana asifiwe sana. Anao mpango na anataka watu wanaowachagua waishi kwenye huo mpango, watimize ule mpango, wamwakilishe yeye kwenye ule mpango. Utakaposema wewe, iwe ni Mungu amesema. Ndio maana Mungu alijitangaza kwa Ibrahimu akasema hivi, yeyote atakaye kulaani. Sikiliza, Mungu hajasema Ibrahimu mlaani na yeye, akasema hivi, atakaye kulaani. Yaani hata atakaye mlaani Ibrahimu akiwa hajui kwamba kuna mtu amemlaani, Mungu atamlaani. Hivi umenielewa? Yaani wanaokulaani wakati umekaa nyumbani hujui, Mungu anajua na atawashughulikia. Umeona jinsi ambavyo Mungu amejivisha, ameamua kuyaingilia kati kwenye maisha yako, eh? Ameamua kuyachukua maisha yako yote, eh? Kwa hiyo amekuchagua kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema kwa ajili yake ndio inamaanisha kama Mungu aliamua kusimama na Ibrahimu kwenye mambo yote, kwenye baraka atambariki, na atakayekuwa adui yake atakuwa adui wa Mungu. Maana ni kwamba huyu Ibrahimu sio yeye tena, ni Mungu anakaa ndani yake. Na kama Mungu anaamua kuyaingilia maisha ya Ibrahimu, kushughulikia maadui zake, maana kwenye maisha ya Ibrahimu kuna jambo la Mungu. Ndio maana Mungu anasimama kulipigania sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Kama kungekuwa kwenye maisha ya Ibrahimu hakuna mpango wa Mungu, Mungu anaamuaje kuingilia vita za Ibrahimu na watu wengine? Maanake kuna jambo ambalo hawa watu wakiathiri maisha ya Ibrahimu, kuna jambo la Mungu litaharibika hapo. Ndio maana Mungu akaamua kuingilia kati. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa kutengwa kwa ajili ya Bwana ni wito wa pekee wa kila mwamini ambao Mungu ametuitia. Ni wito wa pekee ambao kila mwamini ameitiwa na Mungu aishi maisha tofauti. Maisha nini? Tofauti. Kila mwamini ameitwa wito wa pekee. Unajua hatujaokolewa kwa jumla jumla. Umeelewa mtu wa Mungu? Hatujaokolewa kinini? Kijumla jumla. Kwamba tumeokolewa wote shwa, tumeokolewa kibinafsi. Kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yetu kibinafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hata wengine wote wakikataa, haimaanishi mpango wa Mungu kwako umefeli. Kama utaamua kusimama wewe kadri Mungu alivyokutenga, mpango wa Mungu kwako utatimia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kutengwa kwa ajili ya Bwana ni wito wa pekee wa kila mwamini ambao Mungu ametuita tuishi maisha ya tofauti yaliyotakaswa na yenye kuonyesha utukufu wake.
Yenye kuonyesha utukufu wake. Hapo ndo kwenye shughuli, kwenye kuonyesha utukufu wake. Tunaweza tukaishi maisha tukaonyesha vitu vingine, tukaonyesha heshima zetu, tukaonyesha uwezo wetu, lakini Mungu anataka mwishoni tuonyeshe utukufu wake. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Ni agizo la kuwa tofauti na ulimwengu. Maandiko tunapojifunza kuhusu kutengwa, ni agizo la kuishi maisha au la kuonyesha utofauti katika ulimwengu kwa mtindo wa maisha tunayoishi hapa, kwa maamuzi tunayoyafanya na kwa matendo tunayoonyesha, kuonyesha utofauti. Mimi nimetengwa, nimetofautishwa na watu wengine, nina upekee wangu. Tunawezekana tukawa wote humu tumetengwa, lakini mimi nimetengwa kibinafsi tofauti na wewe, na wewe umetengwa kibinafsi tofauti na mimi. Kuna namna Mungu anakutegemea uishi tofauti na watu wengine. Haleluya, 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 haleluya. Sasa Mungu anapotutenga, kwa maana nyingine kuna vitu anataka tuviache. Ndio maana ya kutengwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna vitu anataka tuviache, kuna watu anataka tuache, kuna mtindo wa maisha anataka tuuache, ndio maana anatutenga. Bwana asifiwe sana. Anafanya nini? Anatutenga. Anatutenga kwa sababu kama Mungu ataamua kututumia na yale yale maisha tuliyokuwa nayo na wale wale watu tuliokuwa nao, hatuwezi kufika ambako Mungu anataka, au kwa kifupi, hatuwezi kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kwa Mungu, jambo la kwanza kabla hajaamua kukutumia, anakuseparate, anakutoa miongoni mwa mazingira yaliyokuzuia wakati wa nyuma, anakutoa miongoni mwa mazingira yaliyokukwamisha, miongoni mwa watu waliokufilisha, miongoni mwa tabia za kufilisha, anakupeleka mahali pengine, mahali ambapo atabaki kuwa yeye tu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mojawapo ya sababu kwa nini haupigi hatua kwenda mbele kwenye kile eneo la maisha yako ni kwa sababu Mungu sio peke yake kwenye maisha yako. Umenielewa? Yaani wewe kuna kitu kingine pamoja na Mungu wewe unakitegemea. Yaani kuna Mungu alafu kuna kitu kingine. Umenielewa mtu wa Mungu? Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa Mungu kabla hajafunua utukufu wako kwenye maisha yako, anataka akutoe kwenye comfort zone. Sema comfort zone. Eneo ambalo unajiamini, eneo ambalo unajiweza, eneo ambalo una uwezo. Anataka kupeleka maeneo ambayo hakuna anayekujua, hakuna unachokitegemea. Kuanzia hapo ukiamua kumtegemea, utamwona anajifunua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapotengwa, tunatengwa kwa ajili ya Mungu. Tunatofautishwa na watu wengine, tunatofautishwa na mazingira ya zamani kwa ajili ya Mungu, ili watu wakituona wasituone sisi, kwa sababu tukiwa kwenye mazingira tuliyozoea watatuona sisi, kwa sababu wamezoea kutuona pale. Tunafanikiwa tukiwa pale, tunaendelea tukiwa pale. Kwa hiyo watatuona sisi, watatushukuru sisi, watatupongeza sisi. Ila tukitolewa kwenye mazingira tuliyozoea, tukapelekwa maeneo mengine, wakituona hawatuoni sisi tena, wanamuona Mungu aliyetuleta pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa Ibrahimu alipotengwa, aliambiwa aondoke, lakini aliondoka na mtu mmoja anaitwa Lutu. Sema Lutu. Sina taarifa kamili kwamba Lutu alimwambia Ibrahimu, naomba twende wote, mimi napenda, au Ibrahimu alimwambia Lutu, twende bwana, mimi kule naogopa, ndiko peke yangu tu. Yaani mimi na Sara twende wawili, twende wote. Sina taarifa. Ila maandiko yanasema mstari ule wa 4 inasema basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Lutu akaenda pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Lutu akaenda pamoja naye. Haleluya. Lutu akaenda pamoja naye. Sema Lutu akaenda pamoja naye. Kwa Mungu alimwambia aondoke mwenyewe, aende mwenyewe, aache ndugu zake, aache wazazi wake, ila yeye akaenda pamoja na nani? Na Lutu. Inawezekana hakuamua yeye, inawezekana Lutu aliamua kufuata tu, lakini akaenda pamoja na nani? Na Lutu. Ukianza kusoma hapo, Ibrahimu akaondoka, akaenda mpaka Misri, akaenda kule, hakuna kinachotokea, hakuna mabadiliko yote, hakuna chochote kile. Akaenda, akaenda, akaenda mpaka akafika mahali, akarudi tena karibu na kule Mungu alipomwambia aende. Akafika mahali walipokuwa na Lutu. Nilisema hili jambo kipindi fulani. Akafika mahali walipokuwa na Lutu, wakawa wana vitu vingi, kwa sababu maisha yalikuwa yanaenda. Yaani kama Ibrahimu aliondoka kwa na miaka 50, imeenda sasa imefika miaka 70. Kimya. Yaani Mungu akamwambia aondoke, lakini imekuwa kimya sasa. Sawa eh? Kwa maisha yakaendelea, ng'ombe wakazaliana, mifugo ikaendelea, kila kitu kikaendelea. Ikafika wakati, kwa sababu Lutu alikuwa pamoja naye. Lutu naye alikuwa na maisha yake. Lutu alikuwa mfanyakazi wa Ibrahimu, eh? Alikuwa na maisha yake, alikuwa na familia yake. Wakaingia ugomvi, wakaanza kugombaniana maeneo ya kuchunga. Ikafika hatua Ibrahimu akamwambia, sasa ndugu yangu tusigombane bwana. Si ndugu. Wewe chagua upande unataka kuelekea. Chagua. Sawa eh? Unamwambia chagua. Lutu akachagua bonde la Sodoma na Gomora. Lile bonde lilikuwa zuri. Maandiko yanasema kipindi hicho Mungu alikuwa hajaribu Sodoma na Gomora. Akachagua, akasema mimi nataka niende huku. Huku kutanifaa kufanya biashara, kutanifaa kuchunga, kulisha mifugo, nataka niende huku. Akamwambia sawa, ukienda huku mimi nitaenda upande mwingine. Akaenda Sodoma na Gomora, Ibrahimu akachagua upande mwingine. Bwana asifiwe sana. Ukisoma sura ya 13 mstari wa 14 unasema hivi, Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu. Hebu sema kutengana na Lutu. Kumbe Lutu ndio tatizo. Sema Lutu ni tatizo. Lutu ni nani? Ni tatizo. Maandiko yanasema hivi, Bwana akasema na Abrahamu alipokwisha kutengana. Kumbe Mungu anataka uendelee kujitenga. Haleluya. Alifikiri akiondoka kwao shughuli imeisha, ila kuna vitu alikuwa ameondoka navyo, na mojawapo ya kitu alichoondoka nacho ambacho Mungu alikuwa akitaki ilikuwa ni Lutu. Ngoja nikwambie, Lutu hakuwa na matatizo kimsingi. Lutu alikuwa ni mtu mzuri tu, ila Lutu alikuwa anampa Ibrahim confidence. Nisikilize, alikuwa anampa Ibrahimu uwezo wa kujiamini kwa sababu wako yeye na Lutu, anaye ndugu yake, anajiamini kwenye maisha, anajua kuna mtu atamsaidia, anajua ana backup, anajua ana referee, anajua na connection yangu, anajua hivyo. Kwa Lutu alikuwa ni kama connection. Yaani mtu fulani akamwambia mzee usiogope bwana, tufanyaje tuondoke? Kuna madini anakuja, fanya. Yaani anaweza kumpa plan. Mungu alikuwa hataki Ibrahimu aishi hivyo. Haleluya. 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 Mungu alikuwa anataka Ibrahimu aishi kumtegemea Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alipoondoka na Lutu, Mungu akanyamaza kimya. Sema Mungu akanyamaza kimya. Akanyamaza kimya. Alipotengana naye, maandiko yanasema Bwana akasema na Ibrahimu akamwambia, akasema inua macho, inua sasa. Hebu sema sasa. Manake wakati Lutu amechukua mifugo yake na begi yake wanaondoka tu, kaa wamepotea potea tu, sauti ya Bwana ikaja kama inua macho yako sasa. Yaani sasa manake huu ni wakati ambao Mungu alikuwa anausubiri kwa ajili ya Ibrahimu. Ila Ibrahimu alikuwa anachelewesha kutembea na Lutu. Kwa Mungu akamwambia umejichelewesha sana. Sasa inua macho yako. Inua macho yako. Inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao atauhesabu. Ondoka ukatembee katika nchi, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Ibrahimu akajiongeza hema yake, akaja kukaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Haleluya. Maisha ya kutengwa, maisha ya kujitenga, maisha ya kutofautisha na watu wengine ndiyo maisha yanayoweza kupa matokeo katika ufalme wa Mungu. Hauwezi kuendelea kuwa Mkristo wa kawaida, umebebea vitu vile vile vya zamani. Yaani unataka Yesu na unataka vitu vingine. Mungu anataka utake Yesu, utake Yesu tena. Utake Yesu, utake Yesu peke yake. Utake Yesu mwaka huu na mwakani Yesu peke yake, bila kitu kingine. Hapo ndipo Mungu anapoanza kujifunua. Tumetengwa watu wa Mungu kwa ajili ya Mungu pekee. Tumetengwa watu wa Mungu kwa ajili ya mpango wa Mungu. Tumetengwa kwa ajili ya mambo ya Mungu tu. Tumetengwa kwa ajili ya Mungu tu. Tumeutofautisha na watu wengine. Tumefanya kuwa tofauti na watu wengine. Tumefanya kuwa tofauti na watu wengine. Tuna mitazamo ya tofauti, tuna mawazo ya tofauti. Unaweza ukaanza kuona Lutu alikuwa ni kikwazo. Ibrahimu anatamani Mungu ajifunue tena, kwa sababu Mungu alimtokea kule kwao. Alipoondoka na furushi inayoitwa Lutu, Mungu akanyamaza. Ndivyo ambavyo wewe umekuja kwa Yesu, unataka Yesu ajifunue kwenye maisha yako, ila bado kuna kitu kingine umeking'ang'ania. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Maandiko yanasema hivi, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu, apandacho ndicho atakacho. Anaposema Mungu hadhihakiwi, maana kuna watu wanapanda mchicha afu wanategemea wavune nini? Mahindi. Kwa wanadhihaki. Sasa wanapewa taarifa mapema, Mungu hadhihakiwi. Utakachopanda, hata ukipanda silini utakivuna.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa Mungu anataka tuishi maisha ya kujitenga. Na namna mojawapo ya kuishi maisha ya kujitenga ni kujitofautisha na namna ambavyo watu wengine wanafanya. Ukisoma kitabu cha Daniel katika nchi, katika ule uhamishoni alipokuwa kule, kulikuwa na maisha yanaendelea kama kawaida. Na Daniel alikuwa ni msomi, amepata nafasi kubwa, lakini aliamua kujitenga, aliamua kuishi tofauti. Wao walikuwa na maisha yao, wanafanya wanavyoweza, wanaabudu miungu yao, lakini yeye aliamua kuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu alijua yuko pale kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yake. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yesu atusaidie. Haleluya. Mwaka 2025 kama haujaamua kujitenga au kama hujakubali kutengwa na Mungu, kwa sababu kuna watu wametengwa na Mungu ila hawataki kujitenga, bado wanang'ang'ania vitu kama ambavyo Abrahamu alitengwa akaondoka kwao kabisa, hakuwa kwenye nchi yao ila akaondoka na vitu vyake. Kuna watu Mungu amewatenga kabisa. Ukiwatazama wametoka kwenye mazingira magumu, wametoka kwenye uchawi, wametoka kwenye ulevi, ila kuna kitu wameng'ang'ania. Hao watu hawawezi kuona Mungu akijifunua mpaka watakaamua kuacha kila kitu. Kujitenga ni ishara ya kusarenda mbele za Yesu, kwamba nimekuja kama nilivyo, kama ulivyoniambia, kama ulivyoniita, nimekubali leo ya kwamba nitaacha kila kitu. Nimekubali leo nitaacha kutegemea akili zangu. Nimekubali leo ya kwamba nitakutegemea wewe tu, nitakuamini wewe tu, nitakuishia wewe tu, niko hapa. Ndiyo maana siku ile ambayo Abrahamu alijitenga, Bwana alijifunua. Haleluya. Na Mungu pale akaongezea baraka zingine. Umeona Mungu alianza kuongea kuhusu uzao wake, si ndio? Akamwambia, angalia, inua macho yako, angalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tembea tembea, wewe kokote utakakoenda nimekupa. Bwana asifiwe sana. Kokote kwenda nimefanya nini? Nimekupa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kokote utakakoenda nimekupa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango naye. Ila kwa sababu alikataa kujitenga, Mungu alishindwa kujifunua. Kuna vitu kwenye maisha yako lazima viondoke. Kuna mambo kwenye maisha yako lazima yaondoke, mtu wa Mungu. Siko hapa kukutia moyo, niko hapa kuambia ukweli kwamba kuna milango inasubiriwa kufunguka mbele yako. Kuna vitu vitakavyotokea mbele yako, ila vinategemea namna ambavyo utakubali kutengwa, utakubali kukataliwa. Unajua watu naamini kabisa walimshangaa Ibrahimu, wakamwambia Ibrahimu unaenda wapi? Akasema mimi sijui, ila Mungu ameniambia tu nenda. Wakamwambia Ibrahimu nenda, akasema mimi sielewi jamani. Wengine wakamuita, wakamshauri, wakamuonesha namna ambavyo kule kwa wazazi wake anaweza akalima, anaweza akafanya biashara, anaweza akafanikiwa. Wakamuonyesha, wakamuonyesha. Ibrahimu akasema hapana, Bwana ameniambia niondoke, Bwana ameniambia niondoke. Wewe ndivyo ambavyo hata wewe kuna vitu watu wengine huwa wanakuonyesha, wanajaribu kuonyesha. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na tabia ya uasherati, ni muasherati. Nikisema muasherati unanielewa? Ni muasherati, hakuna msichana anapita mbele yake asimtamani. Ana pepo la uasherati. Siku moja rafiki alimwambia, ndugu yangu, hii issue unayoendelea nayo hii itakugharimu. Akasema hujui tu wewe. Akamjibu hivi. Yaani kuna kitu ana experience kwenye uasherati, anamwambia hauwezi, wewe huwezi kuelewa, ndio maana unaniambia hivyo. Ibrahimu aliambiwa pia hivyo. Unaondokaje kwa babako na mama? Babako ni tajiri Ibrahimu, kuna mali hapa, kuna vitu gani? Unaweza kupata chochote. Mbona unaacha mashamba? Mbona unaacha heshima uliyokuwa nayo huku? Unaenda kuwa mgeni huko. Watu walimwambia. Ibrahimu aliamua kujitenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kuja akasema huyu unaongea agano la kale, tuko agano la kale, agano jipya tujitengi, tuna agano jipya. Matendo ya Mitume sura ya 2. Ukisoma sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 47, utaona namna ambavyo kanisa la kwanza waliamua kuishi aina fulani ya maisha. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na Kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, wakawagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Haya maisha walioishi kanisa la kwanza yalikuwa ni maisha ya kujitenga. Mwanzoni hawakuwa wanaishi hivyo. Kwa baadaye wakasema sisi tuliokoka hatuwezi kuendelea kuishi maisha yale yale, hatuwezi kuendelea kujichanganya na watu wale wale. Wakatengeneza jamii yao ambayo wao wakasema sisi tutakuwa na vitu vyote pamoja, sisi tutalima mashamba pamoja, sisi tutaomba pamoja, sisi tutaabudu pamoja, tutakuja kanisani pamoja, oh, tutamshangilia Bwana pamoja. Wakaamua kuishi maisha yao. Maandiko yanasema jamii yote ikaingiwa na hofu, matendo makubwa yakaanza kufanyika, ishara zikaanza kufanyika na kanisa likaanza kuongezeka. Kwa nini? Baada ya watu kuokolewa na Yesu walijitenga, na sio kujitenga tu, walichukiwa pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utakapoamua kujitenga, sio watu wote watakubali. Ngoja nikwambie, hata ambao uliwategemea na wenyewe wakati mwingine hawatakubaliana na wazo lako, lakini ukiamua kujitenga ndipo ambapo Mungu anajifunua kwenye maisha yako. Kama hujajitenga, kuna vitu havitaweza kutokea. Nakwambia kuna vitu havitaweza kutokea. Kila mtu hapa kuna kitu Mungu amemwekea kwa ajili ya utukufu wake. Nimekwambia hivi, wewe umetengwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu, si ndio? Kwa ajili ya Bwana, si ndio? Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Unaweza ukashangaa miaka yote umeokoka, mbona uko vile vile? Kuna vitu umeondoka navyo, umetoka navyo kule, umekuja navyo kwa Yesu. Amua kuviacha mchana wa leo, kwamba leo sasa naamua kuviacha, nataka niwe nimetengwa na nimejitenga kikamilifu. Unajua Mungu alipotaka kuwainua wakina Barnaba, wakina Sauli, alisema nitengeeni hawa watu, kuna kazi nimeiandaa kwa ajili yao. Ni kweli ni mitume, lakini nataka hawa watu watengwe, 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 kwa sababu wana jambo special, wana kazi special, wana habari special ya kuambia ulimwengu. Wewe una kazi special ya kuambia ulimwengu. Hauwezi kuambia watu habari za Yesu kama wewe uko miongoni mwao. Lazima utengwe nao, ndipo unapoweza kusema tumeitwa watu wa Mungu kuambia watu habari za Yesu, kuambia Yesu anaokoa, kuambia Yesu anaponya, kuambia waache dhambi, kuambia wamjie Yesu, kuambia watu waje waione nuru ya Yesu. Hatuwezi kuambia habari hizo kama tuko miongoni mwao. Lazima tutengwe, lazima tutengwe, lazima tutengwe. Na tukishatengwa ndipo tunapoweza kuambia. Mwaka huu tumesema tunafanyaje? Tunasimama pale, tunasemaje? Tuwafumbue macho waiache giza waelekee. Kama macho yako hayaoni, huwezi kuwafumbua macho walio gizani. Haleluya. Tunasemaje? Waziache nguvu za giza, nguvu za shetani na kumwelekea wapi? Kama kuna nguvu za shetani kwenye maisha yako, huwezi kuwaambia watu waiache. Wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni. Kama hujapata msamaha wa dhambi, huwezi kuambia watu hayo mambo. Kwa watu walioko pale, unajua aliyeandika maneno alikuwa ni Paulo. Paulo ambaye alikuwa ni mtesaji, Bwana alipotaka kumtokea akamtenga. Akamwambia Paulo, wewe nakujua, wewe hauwezi kunitumikia, kwa hivyo lazima nikutenge. Akamtofautisha, akamtofautisha, akamtofautisha. Na baada ya kutofautishwa akawa na ujasiri wa kuambia watu hivyo. Akawa na ujasiri wa kuambia watu hivyo. Huu mwaka watu wa Mungu, ili tuweze kuwaleta watu kwa Yesu, lazima tujitenge, lazima tujitofautishe, lazima tujitofautishe. Oh, sijasema uje hapa umevaa suti kubwa au uje hapa umesuka nywele ndefu kabisa. No, nataka nikwambie uje hapa ukiwa umeamua kuacha mambo mengine, ukiwa umeamua kuacha mambo ya dunia, ukiwa umeamua kuacha dhambi, ukiwa umeamua kumpenda Yesu, ukiwa umeamua kumpenda Yesu, hapo ndipo Mungu atakapokutumia. Mchungaji, leo tunahangaika watu hawashuhudii hawalete kwa Yesu kwa sababu maisha yao wenyewe. Nadhani mmenielewa. Nakwambia Bwana atusaidie sana. Na utaendelea kuwa Mkristo wa kawaida, na usipokuwa makini utaenda jehanamu kwa sababu una maisha ya kawaida. Unajua tungekuwa tunaokoka tunaenda mbinguni ingekuwa raha sana. Yaani ukiokoka tu shwa mbinguni. Ah, jehanamu sio wana mtata huyu.
Tatizo ni kwamba unaokoka alafu unaendelea kuwepo hapa. Hapo ndio kwenye chekeche, sema chekeche. Unapepetwa, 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 unapepetwa. Ulikuwa mpunga unashangaa umeanza kuwa chui, umeanza kuwa chui, umeanza kuwa pumba. Unapepetwa, unapepetwa, unapepetwa mpaka unafika hatua unayeyuka kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima uamue kujitenga, mtu wa Mungu. Kuna mambo, unajua Yesu ametutenga, ametuokoa, ametusamehe dhambi, ila kuna vitu, kuna watu wameamua kuving'ang'ania, ni kama vina faida kwao. Paulo anasema hivi, yale yaliyokuwa ya faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri uliopo katika Kristo. Tena kuna mahali anasema hivi, ameyahesabu kuwa kama mavi. Hebu sema kuwa kama mavi. Mbona ongea neno magumu? Paulo kanisema hivyo na Biblia imesema, mimi nifanyeje sasa? Tuseme tu. Haleluya. Paulo akati anasema hivyo alijielezea hapa juu sifa alizokuwa nazo. Ukisoma pale juu alisema mimi ni Mwebrania wa katika kushika Torati mimi ni nani? Farisayo. Nilitahiriwa si nini nini. Akajibu, yani sifa zile za Kiisraeli za kumfanya mtu awe mtu wa Mungu alikuwa nazo. Kwa alikuwa na uwezo kutoka akawaambia watu mimi ni Mwisraeli, wangenyamaza kimya, jamani huyu Mwisraeli tumwache. Lakini alipokutana na Yesu, alipotengwa, aliyahesabu hayo masifa yote Mauisraeli, Maufarisayo hayana maana kwa ajili ya uzuri uliopo katika nani? Katika Kristo. Kuna mambo kwenye maisha yako bado unaona ni mazuri. Kuna vitu kwenye maisha yako bado unaviona ni vizuri. Ndio maana ninakwambia acha. Yesu anakuambia acha. Ni kama unaacha lakini ni bado upo. Ni kama hutaki lakini bado unataka. Ili Mungu ajitokeze kwenye maisha yako kwa ukubwa ambao kila mtu atauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, lazima uache, lazima uache, lazima uache, lazima uache. Ndio maana Ibrahimu alipokutana na Lutu maisha yake yakuendelea, lakini siku ambayo aliamua kujitenga, Mungu alijifunua kwake. Mungu alijifunua kwake. Ndio maana leo tunasoma tunasema na sisi tunajiita ni wazao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Ni kwa sababu ya maamuzi ambayo Ibrahimu aliyafanya ya kuachana na Lutu. Lutu alikuwa ni ndugu yake, ndugu yake wa damu kabisa. Aliamua kuachana naye, aliamua kutengana naye. Ndivyo ambavyo hata wewe kuna mambo yamekupa faida kwa muda mrefu, ni kama amekusaidia ila bado hajakutoa hapo. Ili uweze kuona mpenyo, lazima uachane nayo, lazima uachane nayo. 2025 amua kabisa, amua kabisa kwamba mimi vyovyote ilivyo nitaenda na Yesu, nitaenda na Yesu. Whether wamenikubali au wamenikataa, whether wamenipenda au wamenichukia, nitaenda na Yesu, nitaenda na Yesu, nitaenda na Yesu. Nitajitoa, nitakataa dhambi kwa nguvu zangu zote, nitakataa mabaya kwa nguvu zangu zote, nitampenda Yesu, nitamwishia Yesu, nitamtumikia iwe mchana, iwe usiku, iwe jua, iwe mvua, nitampenda Yesu. Utakapoamua kufanya hivyo, Mungu atajitokeza kwako. Mungu atajitokeza kwako. My God, nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu. Ngoja niwaambie, akitokea mtu akaniambia hapa Yesu ajibu, Yesu hayupo, wala sitamjibu. Nitaendelea mbele kwa sababu najua Yesu ni halisi. Ndio maana mambo ya kubishaniana kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu, hiyo sio ajenda. Siongeagi hayo mambo wala sijadiligi, kwa sababu nina uhakika ya kwamba yuko hai, anaishi milele. Kama sio huyu Yesu tusingekuwepo hapa. Ni kwa sababu tuliamua kumfuata yeye. Ngoja nikwambie, kama uko mahali hapa na una mashaka ndani yako ya kwamba Yesu yupo au yupo, au yuko mahali hapa haujui kama Mungu anafanya mambo makubwa, maandiko yanasema ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ndio kazi ndani yetu. Maandiko yanasema Mungu anaweza kufanya zaidi ya unavyoomba, come on, na zaidi ya unavyowaza, lakini inategemea wewe ndani mwako amekaa kiwango gani. Ndio maana anasema kwa kadiri, hebu sema kadiri. Kwa maana nyingine, kwa kiwango au kwa kipimo cha nguvu za Mungu ndani yako. Na nguvu za Mungu zinategemea namna gani? Umejitenga na mambo ya dunia, umeyakataa mambo ya dunia. Ndio maana Paulo anasema tumeyakataa mambo ya aibu yaliyositirika, tumekataa dhambi, tumekataa uasherati, tumekataa uzinzi, tumekataa rushwa, tumekataa uongo, tumekataa fedha ya aibu, tumekataa.
Tunataka Yesu ajifunue kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie mwaka huu, mtu wa Mungu, misheni yetu ni moja tu, kwamba watu wamjie Yesu, watu wamjie Yesu, watu wamjie Yesu, watu wamjie Yesu. Unajua jana nilikuwa na tafakari. Duniani watu wamepotezwa, watu wa Mungu. Watu wapo gizani. Watu wapo gizani. Unaweza usielewe. Watu wapo gizani. Wanahitaji Yesu ajifunue kwenye maisha yao. Matatizo mengi walionayo wanadamu leo ni matokeo ya dhambi. Dhambi imefungua mlango wa shetani kuwanyanyasa watu. Paulo anaongea yale maneno pale, anataka watu watoke kwenye unyanyasaji wa shetani. Nafikiri katika miaka ambayo Mungu ametuagiza tufanye kazi ni mwaka huu. Huu mwaka hatujatiwa moyo kwa lolote jamani, kwamba mwaka huu mtavuna msipopanda, sijui mtafanya nini, hatujaambiwa hivyo. Na kama ulitamani hivyo, hebu acha hayo mambo. Sijui kama unaelewa mtumishi wa Mungu. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Unaelewa mtumishi wa Mungu? Huu ni mwaka wa kuwaleta watu, lakini kabla haujawaleta watu lazima uwe umetengwa kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na wa 18. Inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mstari 18 anasema, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Mungu anazungumza kinywa cha Paulo hapa, anajaribu kuwaonyesha hawa watu kwamba ni kweli nyinyi mmeokoka, ila mbona kama kuna ushirika usio sawa, kuna mambo yasiyo sawa, kuna namna mnashirikiana na dunia. Anaanza kuelezea kuna ushirika gani kati ya haki na uasi, kati ya Mungu na shetani, kati ya nuru na giza, kati ya Kristo na Beliali. Anasema hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai, na Mungu kama alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Ngoja nikwambie, hawa watu walikuwa ni Kristo kama wewe, ila Mungu alikuwa hajajifunua viwango vya kutembea katikati yao. Bwana asifiwe sana. Viwango vya kutembea katikati yao. Kwa maana kwa lugha nyepesi ni hivi, Mungu yuko kila mahali ila hajifunui kila mahali. Haleluya. Kuna quality inatakiwa ikae ndani yako ya kumfanya Mungu atembee kwenye maisha yako, atembee kwa watoto wako, atembee kwenye kila kitu chako, ya kumfanya Mungu atembee. Sasa anasema hivi, ili Mungu atembee, anasema hivi, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao. Sawa eh? Kwamba hakai tu na kutembea, ila atakuwa Mungu wako, atakuwa mtawala wako, atakuwa kiongozi wako, atakuwa ndani yako, atakuwa Mungu wako, atakuwa baba yako. Anasema nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo, hebu sema kwa hiyo. Anamalizia anawaambia sasa, kwa hiyo mfanye hivi, tokeni kati yao. Hebu sema tokeni. Sema tokeni. Alafu anasema mkatengwe nao. Mkatengwe? Ndivyo Mungu ambavyo anafanya kazi.
Wote hapa tumeitwa na Mungu kutoka kwenye dhambi. Tumekuja kwa Yesu. Sawa eh? Tumefika kwa Yesu, bado kuna vitu vya kule vimeng'ang'ania kwenye maisha ya watu. Na sio vimeng'ang'ania, na wengine wameendelea kuving'ang'ania. Sasa huyu Paulo ndio maana anawaambia, unajua hii sentensi hapa ni kama anawashangaa. Sawa eh? Ni kama anafanya nini? Ukisoma vizuri mstari kuanzia ule wa 14, kuna urafiki gani? Anajibu kwa jamani, kuna haja gani ya kuendelea kuishi haya maisha? Au nyinyi hamjui kwamba ni hekalu la Mungu aliye hai? Anasema hivyo, anasema hivi, Mungu anataka kukaa kati yetu. Haleluya. Lakini sio kukaa tu, anataka atembee katikati yetu. Nani anatamani Mungu atembee katikati yake? Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kukaa. Yaani kwa maana nyingine, Mungu tusimkute kanisani, tuwe naye nyumbani, tuwe naye kazini, tuwe naye kila mahali. Kokote kwa kuwepo, tuwe naye. Unajua ndicho ambacho Mungu alikifanya kwa Ibrahimu. Mungu aliamua kutembea na Ibrahimu, alikaa katikati yake na akatembea naye. Na ndio maana nimwambia hivi, nitakubariki na yeyote atakaye kulaani. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba kokote atakakoenda, mtu atakaye kulaani, mimi nitakuwepo hapo wakati nakulaani. Hata ukiwa umelala nitakuwepo hapo, nitamshughulikia. Kwa Mungu alikaa pamoja na Ibrahimu na akatembea pamoja na nani? Na Ibrahimu. Maandiko yanasema hivi, tokeni kati yao mkatengwe nao. Mkafanya nini jamani? Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Wakristo wa kizazi cha siku za mwisho, Mungu anataka tuonyeshe ya kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumechaguliwa na Mungu. Na Mungu anataka tuonyeshe dunia kwamba kuna Mungu aliye hai anayetamani watu wote wamjie yeye. Kama alivyokutenga wewe, kama alivyokuokoa wewe, kama alivyokusamehe wewe, anataka na watu wengine wapokee kila kitu ambacho umekipokea wewe. Anataka na watu wengine wapokee kile ambacho umekipokea wewe. Sasa namna mojawapo au namna ya pekee inayoweza kukusaidia kuwafanya watu wengine wamjie Yesu uliyempokea, wamuelewe Yesu uliye naye, ni wewe kuamua kujitenga. Maandiko yanasema jitenge, lakini sio tu ujitenge, yanasema toka. Haleluya. Anasemaje? Tokeni. Tokeni manake ondokeni, acheni hapo sehemu hawapafai. Hapafai kukaa ninyi, hilo eneo sio salama kwenu, hayo mambo sio salama kwenu. Tokeni hapo, acheni hayo, anzeni haya. Akasema mje kwangu, nitakuwa Mungu wenu, nitawakaribisha, mtakuwa kwangu wanangu. Anasema hivi, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi hapa wamejichelewesha kwa sababu bado hawajaamua kujikabidhi kwa Yesu 100%. Unajichelewesha. Unaichelewesha kumwona Mungu akijifunua kwako. Unaichelewesha kumwona Mungu akikutumia. Huu ni mwaka wa kutumiwa. Haleluya. Ni mwaka wa kufanya nini? Mwaka wa kufanya nini? Wa kutumiwa na nani? Wa kutumiwa na Bwana. Huu ni mwaka hivyo hivyo ulivyo. Unajua Yesu wakati anakuokoa hakukuuliza umesoma mpaka la ngapi. Je, umesoma Bible school au unaweza kuona kwa lugha? Hakukuuliza hayo mambo. Alikuchagua ukiwa mjinga hujui chochote, akakuleta. Anataka kutengeneze, anataka kutengeneze, anataka kutengeneze. Ndio maana anataka ujitenge. Huwezi kumfundisha mtu kupigana vita akiwa mjini katikati, lazima umtenge. Ndio maana wanajeshi wanapelekwa kule milimani kule, sasa wanaanza kufundishwa kupiga push up, kukimbia, kupiga risasi. Wanafundishwa kule walikojitenga, kule ambako hakuna watu wanaowaona, kule ambako hakuna mtu anayewashangaa, kule ambako hawezi kuleta madhara. Lazima ujitenge, uende mahali ambapo Hakuna mtu atakayekusumbua tena. Na mahali pa kujitenga ni kukaa kwa Yesu, ni kukaa kwa Yesu. Yesu aanze kukutengeneza, Yesu aanze kuweka hazina zake ndani yako, aanze kuwekeza vitu vyake ndani yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtu anapotokea akiniambia sio mtumishi wa Mungu, huwa namshangaa sana. Oh, kwa nini niliokoka sasa? Kwa nini Yesu aliniokoa? Kwa nini Yesu alinifia msalabani? Kwa nini Yesu alinisamehe mimi kama hana mpango na mimi? Kwa nini Yesu alinisamehe? Kwa nini Yesu aliniokoa? Aliniokoa na ile ajali, aliniponya na magonjwa. Kwa kazi gani? Alikuwa anajifurahisha. My God, Yesu hajaja kujifurahisha watu wa Mungu, hajafa kujifurahisha, amekufa atuokoe, atufanye kuwa mawakili zake. Maandiko yanasema, je, hamjui ya kuwa ninyi ni mawakili? Anasema tena watumishi wa Kristo. Wewe ni mtumishi wa Kristo. Tatizo lako ni kwamba kuna mambo umeyashikilia, haujaamua kujitenga, haujaamua kuyaacha, umeyang'ang'ania tu, unaenda nayo, unaenda nayo. Ndio maana unaomba ila kesho unachoka, unasali Biblia kidogo, kesho kutwa unaacha. Kwa nini? Kuna vitu vimekushikilia, vinakuvuta, unaenda, vinakuvuta, vinakurudisha. Unapiga hatua 10 mbele, zinakurudisha hatua 100 nyuma, umeving'ang'ania. Kama ambavyo Lutu alimzuia Abrahamu, Abrahamu akazunguka mwaka wa kwanza akiwa na Lutu, mwaka wa pili akiwa na Lutu, sauti ya Mungu imenyamaza. Mwaka wa tatu akaenda, mwaka wa nne akaenda, akaenda mpaka Misri, akaenda kule akakaa, akarudi tena, akatangatanga, akahangaika, hajui cha kufanya. Siku ambayo Lutu aliondoka, maandiko yanasema Bwana akamtokea akasema, sasa inua macho yako, inua macho yako uone kule ambako nataka nikupeleke, uone yale ambayo nataka nikufanyie, uone jambo ambalo nataka litokee kwenye maisha yako. Bwana nataka mchana wa leo watu waamue kujitenga, watu waamue kujitenga, watu waamue kuacha mambo yaliyowatesa, watu waamue kuacha dhambi, watu waamue kuacha maisha machafu, waamue kumfuata Yesu. Ndicho ambacho Bwana anataka, ndicho ambacho Bwana anataka. Kwa maono haya hauwezi kwenda na mizigo, kwa maono haya huwezi kwenda na Lutu, kwa maono haya huwezi kwenda na mafurushi. Lazima uyaachie, lazima uyaachie, lazima uyaachie, lazima uyaachie ili Bwana akutumie. Karabasika ndarabakushi. Ili Bwana akutumie wewe. Yaacha hayo mambo, come on. Ili Bwana ajifunue kwako. Watu wa Mungu, Mungu anatafuta watu. Mungu anataka watu watumie. Oh Yesu, Mungu anataka watu watumie. Kuna watu wako hapa wameacha vitu ambavyo viliwapa fedha, wakamfuata Yesu. Wameacha fedha, wameacha heshima, wamemfuata Yesu. Mchana wa leo Mungu anataka yale ambayo unayaona yanakuzuia mwaka huu yaache. Umezunguka sana kama Ibrahimu, umezunguka sana. Kama Mungu hayupo, Mungu anajifunua kwako kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, unaona baraka zake, lakini hivyo sio viwango. Hivyo sio viwango. Mungu anataka mwaka huu kanisa hili alifurikishe. Sema alifurikishe. Yaani hapa pafurike nguvu za Mungu. Kule nyumbani kwako nguvu za Mungu, kazini kwako nguvu za Mungu, kila mahali nguvu za Mungu. Oh, unapotembea rapa shaka, unanena kwa lugha, nguvu za Mungu zimefurika. Unajua, ngoja ni kwa huu ni mwaka wa kutembea katika uwezo na mamlaka. Haya maono haya hayahitaji watu waliochoka, hayahitaji watu wenye mizigo, hayahitaji waliokata tamaa, inahitaji watu ambao wameamua kuiacha mambo yote wakamfuata Yesu kikweli kweli kabisa. Haya maono ukiamua kuacha kila kitu, haya huu mwaka tena Mungu ajifunua kwako mpaka utashangaa. Kuna wamama huu mwaka watumiwa na Mungu mpaka watashangaa. Kuna vijana, unajua mchungaji, nimekuwa nikitafakari kwa nini vijana mwaka huu Mungu amewavuta kwa nguvu sana tulivyoanza huu mwaka. Sijaelewa kwa nini. Jana tulikuwa tunaongea na Kawili, tulienda kule Gumbilo. Tumefika hapo tukakuta watoto wale form 1. Nikawaza. Nikasema Mungu, kuna nini hapo? Unajua kama wewe kama ni mchungaji, ungetamani ungekuwa wa baba hivi. Sawa eh? Lakini nikasema hawa kuna kitu Mungu anatengeneza hapa. Kuna kitu Mungu anatengeneza hapa. Kuna kitu Mungu anatengeneza hapa. Nilisema siku moja, Mungu anapokupa another chance ya mwaka huu, Sawa eh? Kuna mambo haya. Kuna mambo haya. Mojawapo kati ya hilo unataka ulifanyie kazi. Jambo la kwanza, inawezekana mwaka jana umefanya vizuri sana. Sawa eh? Mungu amependa, anatamani mwaka huu ufanye. Lakini inawezekana hujafanya chochote, ni sifuri. Anataka mwaka huu uamue kufanya. Haleluya, tumeona mwaka mpya, unashangilia mwaka mpya wa nini? Hamna kitu chofanya. Siku moja nilikuwa nachekesha nikamwambia hivi, unaposema nashukuru Mungu nimeona mwaka mpya, kwa lugha nyingine unashukuru Mungu kwa sababu unaelekea kufa, sababu siku zako ndo zinaisha. Unaona kuna upande mmoja tu mwaka mpya. Ehe, uone kwamba unaelekea kufa. Ndio maana miongoni mwa watu ambao huwa hawafurahii birthday huwa ni mimi. Birthday kwangu mimi huwa sioni kama sawa, nafikisha miaka 50, alafu ndo nakufa hapa. Kwa Mungu ametuongezea. Watu wa Mungu tumetengwa kwa ajili ya Mungu. Mungu ametukubali kwa makusudi katika mauzauza ya Disemba yaliyotokea yote nchi hii. Wewe umevuka. Unafikiri umevuka ukalime viazi? Umevuka ukalime mashamba? Ukalime umevuka ukafanye biashara? No. Sijakwambia usifanye biashara. Ila moyoni mwako jua kwamba Mungu anakusudi na mimi mwaka huu. Anza kujiambia hivyo, sijavushwa ili nifurahie, nimevushwa nifanye kazi ya Bwana. Watu wengi hapa, nani ambaye anaogopa kufa? Wenyewe hamuogopi wote, si ndio? Ngoja nikwambie, watu wengi wanaogopa kufa ni watu ambao hawaoni mbele. Sawa eh? Maandiko yanasema hivi, Paulo alipokuwa anakaribia kufa alijua kwanza. Akasema, nimevipiga vita, imani sijui mwendo nimeumaliza, si ndio? Si ndio eh? Si ndio eh? Akasema wakati wa kumiminwa kwangu umekaribia. Hakukemea kwa jina roho ya mauti toka, hakuna wala. Ajua wakati wangu umefika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu tumechaguliwa na Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana, ngoja nikuoneshe Yesu alichofanya. Yesu alichofanya, my God. Nataka uondoke hapa ukijiambia kwamba oh Mungu, asante umenipa 25. Mwaka huu Mungu umenichagua, umenipa tena nafasi. Nataka nikutumikie. Nataka nianze upya. Nafuta yote niliyowahi kuyafanya mema mbele zako. Mimi siyatambui hayo, nataka huu nianze upya kama sijawahi kukujua wewe. Yohana 15:16 inasema hivi, si ninyi mlionichagua. Nani alimchagua Yesu hapa? Nani alimchagua Yesu hapa? Kimsingi ni kama unasema nimeamua kumfuata Yesu. Kimsingi sio kama umeamua tu. Ni yeye amejifunua kwako kiwango ambacho umeshawishika umeamua kumfuata. Haleluya. Umenielewa? Sema mimi nimeamua kuokoka, sio kwamba umeamua tu. Ni yeye amejifunua kwako kiwango ambacho amekuvuta mpaka umeamua kumfuata. Kwa ni yeye aliyeanza kuchagua wewe, sio wewe uliyemchagua. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wana mateso kuliko uliokuwa nayo wewe, ila Yesu hawamtaki. Mpaka unashangaa. Yaani mimi nimeokoka nilikuwa naumwa kichwa nikaona hapa nitakufa ni YouTube. Kuna mwingine yuko hoi hata kuongea hawezi, hataki Yesu. Unafikiri uzito wa mateso ulionao ndio yamekufanya mfuate Yesu? No. Kuna kiwango Yesu amejifunua, amekushawishi mpaka umesema huyu ananifaa, nataka nimfuate. Kwa yeye ndiye ameanza kukuchagua wewe. Unapoishi usijione kwamba umemchagua Yesu. Yesu amekuchagua. Hajakuchagua kubahatisha, amedhamiria kwamba wewe umfae. Angalia anasema aje pale chini. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Mstari wa ngapi tumesema? Wa 16. Si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka. Sema nikawaweka. Nilipowachagua sikuwachagua nikamwambia kaeni hapa naondoka. Nikawaweka wapi mkafanye nini? Anasema hivi, nikawaweka mwende, mwende, sema twende. Mwende mkazae matunda. Mkazae nini? Hatujachaguliwa tu, tumechaguliwa, tumeweka, twende tukafanye nini? Tukazae.
Alafu anasema hivi, na matunda yenu yapate kukaa. Yapate kufanya nini? Ule mstari wa chini pia najua utaupenda, unasema hivi, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Wewe si unaupenda eh? Lolote muombalo Baba kwa jina langu awa. Sasa watu mnakimbilia huko. Bwana umesema tuombe lolote kwa jina lako tatenda. Huku nyuma moja koti, koti na huku nyuma. Bwana atusaidie sana. Mungu hana hesabu za magumashi, umeelewa? Ana hesabu zilizokamilika, zinazoeleweka, ambazo ukizielezea zina make sense. Amekuchagua kwa nini? Amekuona ndani mwako unao uwezo wa kuzaa. Ndio maana amekuchagua. Amekuchagua, amekuweka ukazae. Ukazae matunda, matunda yakae. Alafu yakikaa unamwendea Baba, unamuomba lolote kwa jina lake, yeye atakupa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Njia nyepesi ya kutorudi dhambini. Sawa? Njia nyepesi ya kutorudi dhambini itakayokusaidia ni kuamua kumzalia Mungu matunda. Kwa mfano, vifungo vingi vya mizimu, laana, maroho ya familia sio vigumu sana kufunguka. Ni wewe kuamua kumtumikia Mungu tu vinaondoka. Mimi hamna siku niliyovunjiwa roho ya nimevunjiwa nini? Eti kuna roho laana ya familia, hamna siku mimi nimekemewa. Kutoka pepo la umaskini sijawahi. Linaondoka lenyewe, hamna sehemu ya kukaa hapo. Nakaa wapi hapa? Hamna. Sijui kama unanielewa, umeelewa? Kuna mavitu yamekaa kwa sababu bado haujaamua kutengwa kikamilifu. Ukitengwa yanaondoka, hakuna atmosphere ya kuyafanya endelee kukaa. Kuna watu hapa unaombewa Januari mpaka Disemba uponi, unasema hamna Mungu. Watu wa Mungu, kwenye madhabahu hii tumeona watu wakiponywa magonjwa yasiyoelezeka hapa. Wewe kama hujapona matatizo mwenyewe tu, wala sio Mungu wetu. I'm telling you, kuna vitu bado ving'ang'ania. Lazima uamue kwa 100% kujitoa kwa Mungu. Utakapojitoa utaona Mungu anajifunua kwa ukubwa wake. Kwa Ibrahimu Mungu alijifunua kwa ukubwa wake, akajitoa kwa ukubwa wake. Ndio maana Yesu anasema hapa, jamani, ni mimi nimewachagua, sio nyinyi mlionichagua. Kwa sababu alijua kuna vimtu vitainuka vitasema venyewe ndio nimemchagua Yesu. No, Yesu ametuchagua. Oh, nimechaguliwa na Yesu, nimechaguliwa na Yesu mimi, nimechaguliwa na Yesu mimi. Yesu amenichagua bila kujali nikoje, bila kujali nikoje, siongee Kiingereza sana wazi, lakini amenichagua. Oh, nimechaguliwa. Sijui kama unaelewa, nimechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Sema nimechaguliwa. Sema nimechaguliwa. Wewe ungekuwa hujachaguliwa usingekuwepo wewe. Wewe unajua mizimu ya kwenu. Unajua kwenu ulipokuwa walevi, unafikiri ungetoka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kama Yesu asingekuchagua wewe, tungekuwa tumekusahau. Yesu amekuchagua. Sasa amekuchagua, hajakuchagua ajifurahishe. Umeelewa? Hajajifurahisha. Yesu hakuwa anacheza michezo pale msalabani. Umeelewa mtu wa Mungu? Hivi unanielewa? Yesu hakuwa anacheza mchezo pale msalabani ajifurahishe watu wamuone, anajitilisha huruma. Hakuwa anajitilisha huruma amhurumie msalabani. Alikuwa anafanya kazi inayoeleweka ya kukuokoa ili ukazae matunda. Haleluya. Ya kukuokoa ili ukawalete wengine. Hakuwa anafanya michezo pale. Mimi nikikumbuka Yesu alivyoniokoa kwa gharama aliyoilipa, hii dunia sio kitu ya watu wa Mungu. Acha mawazo, acha kuwaza vitu vingi. Hebu waza kwamba mwaka huu nataka, neno la Mungu linasema mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini mwaka huu? Mwaka huu mtumishi wa Mungu, uwe mama, uwe jana, kijana, uwe binti, uwe baba, kwa vyovyote vile, amua kumzalia Mungu matunda. Amua kumtumikia Mungu. Amua, amua, amua. Na hatua ya kwanza tumesema hapa, tunajifunza namna ambavyo itakusaidia uwe shahidi mwaminifu kwa kujitenga. Kuna watu hapa wana maisha ya michanganyo, hawaeleweki wanataka nini. Mungu akiwatazama haelewi hii ni nyekundu au njano au blue, haelewi. Mungu anataka uonekane kama ni black iwe black, kama ni nyeupe iwe nyeupe. Ndio kitu ambacho nimeamua mimi mwaka huu ya kwamba nyekundu itabaki kuwa nyekundu, sita compromise. Haleluya. Kule kazini kwako usiogope kuambia kwamba Yesu hataki hii. Umenielewa eh?
Umeelewa mtumishi wa Mungu? Usiogope. Kama utalala njaa lala. Kama atakucheka akucheke, kama atakudharau akudharau. Lakini mwaka huu tunataka tumuone Mungu hapa akijifunua hapa. Mwaka jana amejifunua, wewe na mimi ni mashahidi kwamba Mungu tumemuona hapa. Lakini mwaka huu Mungu anataka ajifunue kwa viwango vikubwa, ila anataka kila mtu ajitenge, ajitenge. Amesema usishike vitu vichafu, usishike vitu najisi. Mahali popote ambako Mungu alikuwa anatembea na wana wa Israeli, alikuwa hataki washike vitu vichafu, alikuwa hataki. Mahali waliposhika tu alitandika fimbo nyingi. Waulize walipoingia kwenye mji wa Yeriko, mkukuta umeanguka, wakachukua chukua vitu, Akani kabeba akaficha vitu kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Akasema huyu hapaswi kufanya hivi. Nani? Akasema hakuna. Ah, sawa. Mungu akaleta fimbo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mwaka huu natamani mtumishi wa Mungu pote ulipo, jiambie kwamba nimechaguliwa na Mungu. Yesu amesema yeye ndiye ametuchagua. Tumechaguliwa na Mungu. Huu ni mwaka wa kutembea kama watu tuliochaguliwa, kama watu tuliochaguliwa, tuliochaguliwa, tuliochaguliwa na Bwana, tuliochaguliwa na Yesu, kuzaa matunda, kuzaa matunda, kuzaa matunda, kumletea Mungu tukufu. Tumetengwa kwa kusudi, hatujatengwa kwa mambo yetu, hatujatengwa kwa furaha yetu, tumetengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tumetengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu anataka mwaka huu watu waone namna ambavyo Bwana anaweza kutembea katikati ya wanadamu, maana amesema tukijitenga atakaa kwetu na atatembea katikati yetu. Atakaa kwetu na atatembea katikati yetu. Tukitoka na tukajitenga, atakaa kwetu, atatembea katikati yetu. Tukijitenga na kutoka mahali ambako Mungu ametuondoa, atakaa kwetu na atatembea katikati yetu. Atatembea kwenye maisha yako, atatembea kwenye maisha yako, atatembea mwaka huu Mungu. Katika miaka ambayo tegemea kumwona Mungu utakapojitenga ni mwaka huu. Tegemea kumwona Bwana utakapojitenga ni mwaka huu. Ngoja nikwambie, duniani kuna watu wachache sana wanaotaka Mungu ajifunue kwenye maisha yao. Wewe unaweza usielewe. Wengi wanataka vitu vya Mungu. Sawa eh? Umenielewa? Wachache wanataka Mungu awatumie. Na ndio maana wanaokoka watoto wale. Umenielewa? Umenielewa? Kuna watu leo hakuna injili inaweza kuwabadilisha, wabadilishe mitazamo yao muelekee Yesu. Wanataka vitu vya Yesu tu. Mungu ameshaachana nao kitambo, anaokoa wale watoto. Kabla hajaingiliwa na matakataka mengi, anaokoa watoto wale. Nakwambia unaweza ukashangaa sana. Kuna watu leo hata wahubirie kwamba wamtumaini Bwana, waache kutazama mambo ya dunia, hawakuelewi. Mungu anataka watu ambao watamtaka yeye. Asubuhi tumeomba hapa, tunamtaka Bwana na nguvu. Tumeomba kwenye maombi, kama unachelewa imekupita hiyo. Tumeomba wengine. Tunamtaka Bwana na nguvu. Tunamtaka Bwana na nguvu. Hatutaki mali wala utajiri. Umenielewa eh? Bwana atatupa nguvu za kupata utajiri. Tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana. Tukiwa na Bwana, niliwahi kusema hapa, unasema sina hela, sina hela. Unaye Bwana. Kama una Bwana funga kinywa, usiombe mambo ya hela. Omba Bwana ajifunue kwenye maisha yako. Huo ni ujinga. Eti mimi Bwana, jamani mimi sijui kama watu wananielewa. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Wewe unamtaka Mungu, wewe unahitaji hela, wewe unamhitaji Mungu. Kuna matajiri wameokoka, unafikiri hazikuwa haziwatoshi? Wameona haziwasaidii. Acha kupoteza muda, mtake Bwana. Maandiko yanasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Maandiko yanasema baraka ya Bwana haina majuto. Mungu akikupa buku ni nyingi kuliko 10,000. Sema wewe akili zako unajua 10,000 nyingi kuliko buku. Nawaambieni, sema nyinyi mnafikiri watania. Mimi Mungu nimemwona Mungu kwenye mambo hayo madogo madogo. Niliwahi kutoa 2,000 nikiwa nimebakiwa na sifuri mfukoni. Nitoka tu ibadani Mungu akanipa 2,000 pale pale. Hiyo mimi huwa sisahau. Mimi sikuomba eti Mungu nipe mara 100, kwamba 2,000 mara 100 ni ngapi? 20,000. 200,000. Si 200,000, 20,000. Sikumuomba Mungu anipe hiyo. Mungu kanirudishia 2,000 yangu on spot. Nimetoa nka, nimetoka nje mtu kanipa 2,000.
Nilienda kwenye mti fulani nikasema, Mungu wewe ni Mungu uliye hai, sijawahi kuona Mungu kama wewe. Kwa elfu ngapi? Utasema huyu jamaa anaongea vitu gani? Nakwambia ukweli. Mungu akikupa buku, sawa, ni nzuri na ina maana sana kuliko 100,000 asiyokupa yeye. Umenielewa? Umenielewa? Mungu akikupa 20,000 ni nzuri sana kuliko milioni 200 ambazo hajakupa yeye. Amua kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua Paulo alipokuwa anamtumikia Mungu alikuwa na tatizo fulani kwenye mwili wake. Alimuomba Bwana. Bwana alimwambiaje? Neema yangu ya nini? Ukienda mbinguni huwezi kukuta Paulo na lile tatizo. Hana kule mbinguni hana. Umenielewa? Yaani Mungu aliona hivi, hiki kitatizo akimzuii Paulo kumtumikia Mungu. Ngoja kwanza nimwachie hiki ili ajue kwamba na mimi Mungu nipo. Basi. Amua kumtumikia Mungu, mtumishi wa Bwana. Amua kumtumikia Mungu mwaka huu. Amua kujitoa, amua kujitenga. Kama kuna maisha yaliwahi kukuchafua chafua, amua kuyaacha. Umejifungia milango mwenyewe. Mbona mimi sibarikiwa, unabarikiwa wengine? Au unatoa shuhuda za uongo? Wala sio za uongo. Wenzako wameamua kuacha vitu vyote. Umenielewa? Jamani, nawaambieni Mungu hajawahi kumdisappoint mtu, nawaambieni ukweli. Siku moja mtu aliongea sentensi fulani hapa nikasema huyu ndiye alisema hivi, tukimwombea mgonjwa akafa hapo, sawa? Tukawa tunaenda msibani. Kwa yule msiba tutahubiri kwamba Yesu anaponya. Umenielewa? Umenielewa? Ukifeli wewe haimaanishi Yesu anafelisha. Amua kujitoa kwa Yesu kikamilifu. Yesu ni mwaminifu, sijawahi ona. Yesu ana upendo, sijawahi ona. Yuko tayari kutusaidia kwenye kila eneo la maisha yetu. Sharti la kwanza anawaambia hao, anasemaje? Tokeni mkatengwe, nitakaa kwenu, nitatembea katikati yenu. Kama unataka Mungu atembee kwenye maisha yako, jitenge na mambo yaliyowahi kukuchafua. Jitenge na mambo yaliyokuchelewesha. Jitenge na Lutu. Sema Lutu. Jitenge na Lutu. Ibrahimu angeendelea kuwa na Lutu, sijui kitu kingekuwa wapi sasa. Sijui tungekuwa tunamuongelea nani. Nataka nikwambie hakukuwa na namna ya Mungu kujifunua kwa Ibrahimu zaidi ya Lutu kufanya nini? Kuondoka. Hakukuwa na namna. Ndio maana Mungu akatulia kimya. Kwa nini? Kwa sababu alishamwambia acha jamaa yako, kabeba jamaa. Nataka Mungu amwambiaje tena? Kwa mpaka siku Lutu alipoondoka, Mungu akatokeza. Akasema sasa nimeanza kufanya kazi na pamoja na wewe. Mungu akakaa pamoja naye, akatembea naye, akatembea naye. Maandiko yanasema milango ya adui zake Mungu alikuwa amempa mahali hapa. Ibrahimu hakuwa na adui yoyote. Wote alikuwa anapiga wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameamua kujiita Mungu wa Ibrahimu. Yaani ameamua kumfanya Ibrahimu awe ni utambulisho wake hapa duniani. Si kama unaelewa. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Mungu ameamua kwamba hivi watu wakiomba waombe kwa Mungu. Yaani kama umeshindwa kumjua Mungu gani, sawa eh? Sema tu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na sema hivyo, anaitika. Manake Mungu amewekeza kwenye maisha ya Ibrahimu na Ibrahimu alikubali. Unajua, hebu nenda nyumbani kasome habari ya Ibrahimu ya kuondoka kwao, utaelewa vizuri. Haikuwa rahisi. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Mungu anakuambia wewe ondoka uende Madagascar. Tena sio Madagascar, Madagascar hata tunapajua. Akwambia ondoka uende nitakapokuonyesha. Unamwaga baba, mimi naondoka. Unaenda wapi? Sijui, Mungu ameniambia niondoke. Anakuangalia, jamani mwanangu amechanganyikiwa huyu. Wanamkamata na kufunga. Mimi nakwambia. Si ndio? Bora useme naenda Mbeya, inaeleweka. Naenda wapi? Ah, mimi sijui nakoenda. Huyu tayari akili zimeruka kabisa. Ibrahimu aliondoka. Watu wa Mungu, Ibrahimu alifanya nini? Aliondoka. Ndio maana Mungu aliamua kuwekeza kwa Ibrahimu, kwa sababu ni mtu ambaye aliamua kumwamini Mungu kwenye vacuum. Sema vacuum. Vacuum ni kitu hakisichokuwepo, ombwe, hakuna chochote pale. Yaani ni giza totoro. Ibrahimu anaenda. Yaani sijui Mungu wangu alikuwa anaendaje Ibrahimu, lakini alienda mpaka ambako Mungu alitaka afike. Na Mungu alipofika kule, Bwana akajitukuza kwenye maisha ya Ibrahimu. Na wewe amua kumtumikia Mungu, amua kumtegemea Mungu, amua kujitenga. Mungu atakaa katikati yako, Atatembea katikati yako.